Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mtazamaji wa Wasafi TV, msikilizaji wa Wasafi FM pamoja na Wasafi Digital. Nyuma yangu ni jengo la Baraza la Mitihani Tanzania NECTA, ambapo hii leo kaimu katibu mtendaji wa baraza hilo Athmani Almasi ametoa matokeo ya upimaji wa kitaifa kwa wanafunzi wa darasa la 4 pamoja na wale wa kidato cha pili.
Ufaulu wa wanafunzi hao waliofanya upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 katika masomo mbalimbali ni kama ifuatavyo. Nianze na masomo ya lugha. Na masomo ya lugha nianze na somo la Kiswahili. Katika somo la Kiswahili takwimu zinaonyesha kuwa jumla ya wanafunzi 178,698 sawa na asilimia 11.23 wamepata daraja A, ambao mtaona wanaonyeshwa kwenye utepe wa kijani daraja la kwanza, na wanafunzi 330,010 sawa na asilimia 20.73 wamepata daraja B, hapa nazungumzia Kiswahili, na wanafunzi 488,722 sawa na asilimia 30.70 wamepata daraja C, na wanafunzi 326,684 sawa na asilimia 20.52 wamepata daraja D. Aidha, wanafunzi waliopata daraja A ambao ni utepe mwekundu daraja la kwanza ni 267,641 sawa na asilimia 16.81. Matokeo ya upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili yamechakatwa kwa kutumia viwango vya alama ambavyo vimeonyeshwa pia kwenye jedwali namba 6. Vinaonyesha A inaanzia alama ngapi mpaka ngapi, B alama ngapi mpaka ngapi, na C na D na F. Kwa upande wa masomo ya sayansi na hisabati, kwa habari, takwimu za somo la physics zinaonyesha kuwa jumla ya wanafunzi 2519 sawa na asilimia 0.4 wamepata daraja A. Wanafunzi 4874 sawa na asilimia 0.77 wamepata daraja B. Wanafunzi 29,851 sawa na asilimia 4.73 wamepata daraja C. Wanafunzi 77,586 sawa na asilimia 12.30 wamepata daraja D, na wanafunzi 515,734 sawa na asilimia 81.79 wamepata daraja F kwenye somo la physics. Kwa upande wa somo la chemistry, jumla ya wanafunzi 11,351 sawa na asilimia 1.79 wamepata daraja A. Wanafunzi 13,582 sawa na asilimia 2.15 wamepata daraja B. Wanafunzi 61,813 sawa na asilimia 9.77 wamepata daraja C. Wanafunzi 124,953 sawa na asilimia 19.74 wamepata daraja D. Aidha, wanafunzi waliopata daraja F katika somo la chemistry ni 421,138 sawa na asilimia 66.55.